Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wataalam kutoka katika Umoja wa Mataifa wanaonya kwamba mzozo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huenda ukawa mkubwa zaidi na pengine ukawa wa kikanda. Mzozo huu wakati huu tayari unayahusisha mataifa karibia manne. Ni taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo linaishutumu Rwanda kuunga mkono juu ya wapiganaji wa M23 ambao wanaendesha mapigano huko katika mashariki mwa Kongo. Lakini wakati huu Burundi imeingilia kati na inadai kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kufanyiwa mashambulizi na Rwanda. Kadhalika Uganda katika siku za hivi karibuni imetangaza kuingiza majeshi yake na kufanya mashambulizi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, waziri mkuu wa Kongo anataka kuondolewa kwa nguvu kwa wanajeshi wa Rwanda baada ya M23 kufika vitongoji vya Bukavu. Matukio ya machafuko yaliyotokea katika mji wa Bukavu mashariki mwa Kongo siku ya Jumamosi baada ya waasi wa M23 kufika viunga vyake, huku waziri mkuu wa Kongo akikataa kuzungumzia tishio la mkuu wa jeshi la Uganda ambalo limezua hofu ya kuzuka kwa vita vya kikanda na kwamba nchi ya Kongo haitakalika tena kutokana na hali kama hiyo. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wamekuwa wakielekea kusini kuelekea Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tangu walipouteka mji wa Goma, moja kati ya miji mikubwa zaidi, mwishoni mwa mwezi uliopita. Walifika kitongoji cha Bagira kaskazini mwa Bukavu siku ya Ijumaa jioni, walioshuhudia walisema, lakini hawakuingia katikati mwa jiji. Tunaomba jambo moja na hatuwezi kukubali chochote kingine, kuondolewa kwa wanajeshi wa Rwanda katika eneo la Kongo. Waziri Mkuu wa Kongo Judith Suminwa aliiambia Reuters siku ya Jumamosi. Sisi ni nchi huru na lazima tulinde uadilifu wa eneo letu. Hapo awali mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, alisema katika chapisho lake kwenye ukurasa wa X kwamba atashambulia mji wa Bunia katika eneo jirani la mashariki mwa Kongo, isipokuwa majeshi yote ya huko yatasalimisha silaha zao ndani ya masaa 24. Tisho hilo kutoka kwa Kainerugaba, ambaye baba yake ni Rais Yoweri Museveni, limezua hofu kuwa eneo hilo linaweza kurudi katika vita vikubwa vinavyokumbusha migogoro ya mwaka 1990 na mwaka 2000 iliyoua mamilioni ya watu. Jeshi la Uganda tangu mwaka 2021 limekuwa likiunga mkono jeshi la Kongo katika mapambano yake dhidi ya wanamgambo huko mashariki mwa Kongo na kupeleka wanajeshi wengine 1000 huko mwishoni mwa Januari na mapema Februari. Lakini wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema Uganda pia imekuwa muungaji mkono wa kundi la M23 ambalo linaongozwa na Watusi. Suminwa alikataa kutoa maoni yake kuhusu chapisho la Kainerugaba. Siku ya Jumamosi, bohari ya shirika la mpango wa chakula duniani huko Bukavu, ambayo ilikuwa na tani 6,800 za chakula, ilikuwa ikiporwa. Msemaji aliambia Reuters, akiongeza kuwa shughuli za shirika hilo huko zimesimamishwa kwa wiki moja kutokana na hali mbaya ya usalama. Video za mitandao ya kijamii zilizothibitishwa na Reuters zilionyesha umati mkubwa wa watu wakiwa wamebeba magunia meupe katika eneo la Bukavu karibu na ghala hilo. Gereza kuu la jiji hilo pia lilikuwa limeachiliwa kuanzia Jumamosi, kulingana na afisa wa mkoa na chanzo cha jeshi la Kongo huko Bukavu, akibainisha kuwa wanajeshi waliwaachilia huru baadhi ya wafungwa huku wengine wakitoroka. Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano wa waasi unaojumuisha M23, alisema Ijumaa jioni kwamba waasi hao walikuwa wameingia Bukavu na wataendelea na operesheni yao mjini humo siku ya Jumamosi. Chanzo cha M23, maafisa wawili wa jeshi la Kongo na wakazi wengi wa Bukavu, hata hivyo, walisema Jumamosi kwamba waasi walikuwa bado hawajaingia katikati mwa jiji. Mmoja wa maafisa wa jeshi alisema askari walikuwa wakihamishwa ili kuepusha mauaji kama huko Goma. Takribani watu 3,000 waliuawa katika siku zilizotangulia kutekwa kwa mji huo, kulingana na Umoja wa Mataifa. Wanajeshi wa Kongo walichoma moto ghala la silaha katika kambi yao ya jeshi huko Bukavu Jumamosi asubuhi, kulingana na wakazi watano walioeleza kuhusu taarifa hizo. Kutekwa kwa Bukavu, jiji lenye watu wapatao milioni 2, kulingana na meya wa jiji hilo, kungewakilisha upanuzi ambao haujawahi kushuhudiwa Wa eneo hilo chini ya udhibiti wa M23 tangu uasi wa hivi punde uanze mwaka 2022 na kutoa pigo zaidi kwa mamlaka ya Kinshasa katika mipaka ya mashariki mwa Kongo ambayo ina utajiri wa madini. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehimiza mazungumzo kati ya pande zinazozozana katika hotuba kwenye mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika AU mjini Addis Ababa siku ya Jumamosi. Alisema nchini Kongo, huku miji mingi ikianguka, hatari ya vita vya kikanda inazidi kuongezeka. Ni wakati wa kunyamazisha bunduki, ni wakati wa diplomasia na mazungumzo, alisema katika mkutano na waandishi wa habari kando ya mkutano huo wa Jumamosi. Ufaransa na Ubelgiji zote zimelaani mashambulizi ya M23 huko Bukavu, wizara zao za mashauri ya kigeni zilisema katika taarifa kwenye kurasa zao za X siku ya Jumamosi. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amekataa mara kwa mara kuzungumza moja kwa moja na M23 na kughairi kuhudhuria mkutano wa AU na kumtuma waziri wake kuiwakilisha Kongo. Tshisekedi alirejea Kinshasa Jumamosi asubuhi kwa mujibu wa ofisi ya rais baada ya kuhudhuria mkutano wa usalama wa Munich nchini Ujerumani siku ya Ijumaa. Kigali imekanusha kuunga mkono M23 na kwamba imesema kamwe haitoweza kukubaliana na jambo hilo. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.